Hapa. Umepata nini hapa? Eh? Wewe umepata nini huko?
Moyo wangu kwa nini
Ala, em kwenda kule. Wewe. Wewe na hicho kijana mme chako hicho. Mtoe ushetani wako hapa. Usiniletee kijana kisichoeleweka mimi hapa. Na marufuku ya mwanzo na mwisho. Nakutaka tena. Kijana mme gani hicho? Unakuwa mshamba wa mapenzi eh? Sasa ole wako nakwambia. Tifa. Nyanyua hicho kijitu chako muondoke hapa, mshenzi wewe.
Walisema mapenzi hayana macho, hayajui tajiri wala maskini, lakini dunia imeweka bei ya upendo na moyo wangu ukabaki kulipa. Nimejaribu kusahau lakini moyo umekataa. Nimejaribu kwenda mbali, kivuli chako kimenifuata. Hisia za moyo zinaniumiza, mapenzi yangu yamenichosha. Nikulilia au nikusahau, moyo wangu sijui nifanye nini. Oh, hisia za moyo, hisia za moyo, ninapenda lakini naumia. Nacheka mbele za watu lakini ndani nalilia. Wengine wanaangalia pesa, wengine wanaangalia majina, lakini
Mke wangu umeniita hapa, mimi nikajua unanitia vitu vya msingi, lakini kumbe habari unazokuja kuniletea ni habari za kaka yako mpuuzi.
Hivi wewe mume wangu unajielewa kweli wewe? Eh? Yule ni ndugu yangu mimi. Sijui unanielewa? Na wewe unatakiwa unisaidie mimi. Sijui unanielewa wewe mpuzi? Hivi wewe baba wa aina gani wewe? Kwa hiyo familia yako unaihudumia, ila familia kwangu mimi huwezi kuihudumia. Kwa sababu gani?
Sasa sikiliza nikwambie, hujafikia umri wa kunipanda kichwani. Nimekulea mpaka umekuwa. Wewe utafata tunachotaka sisi wazazi wako. Umri wa kunipanda kichwani wewe unautoa wapi? Kwanza huo mdomo nani kakufunza huo mdomo? Wewe unanipanda mimi kichwani? Sina kuuliza, wewe unanipanda mimi kichwani? Eh? Nimekulea wewe ukiwa mdogo mpaka unafikia umri huo umekuwa. Eh? Unajua ndoa ugumu wake wewe? Unataka kututafutia sisi matatizo. Eh? Yaani uende huko alafu majukumu ya washinde urudi tena nyumbani kwako. Ndoa ngumu. Ndoa unatakiwa kumpata mtu sahihi, mtu mwenye kujiweza, sio huyu mwanaume wako ambaye hata kazi yake haijulikani. Wewe usinichanganye tena, usinichanganye nakwambia. Sasa umetaka kukutaka, utafuata tunachokitaka sisi wazazi wako. Kwenda zako kwanza hapa wewe, na usinifungulie hayo macho yako wewe. Kwenda zako hapa. Ala, wewe umekuwa kabisa kutufanya sisi tukusikilize wewe. Mjinga mkubwa wewe. Mapenzi, mapenzi, wewe unajua mapenzi? Pumbavu.
Yaani baba lina roho mbaya hili.
Mimi nalomba tena. Sasa kama mimi nalomba ipake rangi wenzio, lakini sitoi shinkume nyekundu kwa mpuuzi alofanya. Yule kapigwa ukweni. Sasa kama kapigwa ukweni, hilo mimi alinihusu.
Sawa, nenda.
Kuondoka naondoka. Na nikirudi nikute umepika. Lakini pesa zangu mwezi toke hata shinkume nyekundu. Nikikuta shinkume imepungua. Mama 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 mama. Utanijua.
Moyo wangu kwa nini unapenda? Kama mapenzi ni furaha, kwa nini machozi yanatoka? Nilikuona nikakupenda, sikujua mwisho ungekuwa hivi. Nilijenga nyumba ndani ya moyo.
Wewe jipitishe pitishe tu hapa. Pita pita tu. Nenda rudi na ole wako ni kuona unaenda tena kwa Suri. Wewe endelea na mambo yako. Maana wewe usikii sana sasa hivi. Mambo yako meusi kabisa na wewe sio kupagawisha kweli kweli. Ukienda kwa Sule Tifa wewe, usirudi hapa. Ole wako.
Nakwambia kabisa sijui mtoto gani usioelewa wewe. Uambie nini upate kusikia na watu wazima? Mtoto usiopenda kusikia wakubwa wewe. Sijui wewe anakupa kitu gani kikubwa mno.
Mimi nakuomba uondoke.
Wewe uchague watu wenye akili timamu.
Sikuhitaji tena hapa. Ondoka.
Sule, mimi nimekuja tumalizane. Sule, mimi nimekuja kukuomba msamaha na kukuomba. Naomba nisamehe.
Hivi wewe unachukulia rahisi sana eh? Hmm? Unadhani mimi pale ningelikufa leo ungemwomba nani msamaha hapa? Mimi sihitaji matatizo na familia yako, tafadhali. Naomba ondoka.
Moyo wangu kwa nini unapenda? Kama mapenzi
Sio ni sababu ya kuendelea kuwa na wewe. Tafuta tu mtu ambaye familia yako atakuwa anamhitaji. Kubaliana nao tu.
Sule, hapana, usifanye hivyo. Naomba usinikatili hivyo. Mimi nimekuja ili tuyamalize. Naomba unisamehe. Kwa nini makosa ya dada unanihamishia mimi na unajua kabisa alifanya vile ni dada?
Ondoka. Ondoka Tifa.
Lakini Sule.
Lakini nini? Nimekwambia ondoka, sikuhitaji kuona tena hapa. Familia yako inaniletea matatizo mimi. Hmm? Ondoka.
Moyo wangu kwa nini unapenda? Kama mapenzi ni furaha, kwa nini machozi yanatoka? Nilikuona nikakupenda, sikujua mwisho ungekuwa hivi. Nilijenga nyumba ndani ya moyo, lakini leo imebaki magofu tu. Walisema mapenzi hayana macho, hayajui tajiri wala maskini, lakini dunia imeweka bei ya upendo na moyo wangu ukabaki kulipa. Nimejaribu kusahau, lakini moyo umekataa. Nimejaribu kwenda mbali, kivuli chako kimenifuata. Hisia za moyo zinaniumiza, mapenzi yangu yamenichosha. Nikulilia au nikusahau, moyo wangu si
Ehe, yule binti amekuja kufuata nini hapa wakati nilishakukataza? Eh?
Dada, unanilaumu tu bure. Amekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha kwa ajili ya kile ambacho kimetokea. Lakini mimi mwenyewe sijamkubalia. Nimeamua kumfukuza.
Hivi mdogo wangu, hivi wewe utakuwa lini kwanza? Eh? Nakuuliza utakuwa lini? Mimi nahangaika kwa sababu ya kwako wewe. Nagombana na shemeji yako, eh? Kwa sababu ya kwako wewe. Hivi wewe hutakiwi. Nini unang'ang'ania? Ushaambiwa hautakiwi. Kwa nini unang'ang'ania mdogo wangu?
Dada, unanifikiria tofauti sana. Mimi si yaani vile ambavyo wewe unaumia juu yangu, na mimi alafu nimeamua kufanya maamuzi kwamba sihitaji mazoea naye tena.
Acha kunidanganya. Wewe unanidanganya mimi. Mimi ni mtu mzima na ninaelewa. Kwa sababu gani unanidanganya wewe?
Moyo wangu kwa nini unapenda? Kama mapenzi ni furaha, kwa nini machozi yanatoka? Nilikuona nikakupenda, sikujua mwisho ungekuwa hivi.
Ehe. Vipi Sule? Mbona upo hivyo?
Umaskini hupunguza thamani ya mtu. Kusema ukweli, nilimpenda sana Tifa.
Ulimpenda?
Nilizama kabisa kwenye penzi lake. Lakini tatizo ni kwa familia yake.
Familia tena? Ai, imefanya nini hiyo familia?
Familia yake haijui thamani ya upendo.
Moyo wangu.
Unajua nini? Moyo wa maskini hujawa na upendo wa dhati, lakini hauwezi kuishi na furaha. Wakati wote anakuwa anaishi kwenye maumivu. Ni kwa sababu watu wengine wanaomzunguka hawawezi kujua thamani ya kitu alichokibeba kwenye moyo wake.
Kama mapenzi ni furaha, kwa nini machozi yanatoka?
Nakuelewa sasa, ila haupaswi kubaki hapa. Twende nyumbani. Twende. Sio sehemu nzuri ya kukuacha. Twende. Twende.
Hisia za moyo, hisia za moyo, ninapenda lakini naumia. Nacheka mbele za watu lakini ndani nalilia. Wengine wanaangalia pesa, wengine wanaangalia majina, lakini moyo hauangalii mfukoni, moyo huangalia anayekupenda. Tuliahidi tutashikana hata dunia ikitupinga, lakini maneno ya watu yakawa sumu, yakatuweka mbali bila kosa. Nimejaribu kusahau lakini moyo umekataa.
Dada, hivyo unanipenda mimi?
Tifa mdogo wangu, kwa nini sikupendi? Wewe ni mdogo wangu, eh? Uko ndani ya moyo wangu, nakupenda, nakuthamini, na nahitaji pia nikujali, niendelee kukujali.
Unanipenda sio? Ungekuwa unanipenda ungefanya vitu unavyomfanyia Sule. Kwa nini haujali hisia zangu? Hmm?
Hisia? Hisia gani ambazo unazoongelea mdogo wangu? Upendo ambao nakuonyesha mimi wewe na kukuthamini wewe mdogo wangu, hmm? Na kutafutia misingi iliyokuwa bora, na kutafutia mume ambaye alikuwa bora, ili upate mwanamume ambaye atakayekuja kuenda maisha yako.
Misingi? We dada wewe, hivi unajua misingi iliyokuwa bora wewe? Misingi bora kumwacha mtu aende anapopataka. Misingi bora unaletea mtu ambaye siyemtaka. Dada, mbona nitesa hivi? Hivi unajua mimi ni mdogo wako dada? Kuwa na huruma na mimi hata kidogo tu.
Mdogo wangu, nisipokusamini wewe nimsamini nani? Nani nimtengenezee misingi bora wewe Tifa? Nakujali kwa kila kitu mdogo wangu. Leo unaona mimi sina thamani kwa sababu ya Sule? Unaona sikujali sikupendi kwa sababu ya Sule? Hivi huyo Sule ni mwanamume gani kwako mpaka anakuchanganya akili wewe?
We dada, huwezi elewa. Yaani hauwezi elewa. Wewe ni unachukulia tu kawaida, lakini Sule mimi ni mwanaume wangu na nampenda. Yaani nampenda kuliko unavyochukulia wewe. Hivi unadhani yule kuzaliwa katika familia ya kimaskini yeye amependa? Hmm? Haya ni maisha na Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo anajua yeye nani hampe nani amnyime. Huwezi jua, huenda leo ana kesho akapata. Dada, jali utu hata mara moja. Dadangu, mbona umebadilika kiasi hicho? Mimi nampenda Sule na kuolewa na wewe unayemtaka wewe ni kitu ambacho hakiwezekani. Moyo wangu mimi upo kwa Sule.
Sawa dada, umekuwa. Mng'ang'anie Sule, lakini usije ukanitafuta na kuniomba ushauri. Mng'ang'anie Sule, sana samani sana kwako, mng'ang'anie. Utakuja kulia wewe Tifa wewe. Utakuja kunitafuta mimi na sitakushauri kitu nakwambia. Shauri yako.
Mnapenda pesa sasa basi. Huyu mwanaume wenu mnamtafuta mwenye pesa, simuhitaji. Mimi nitaendelea kupambania penzi langu, yaani mimi na Sule mpaka kieleweke. Nyie endeleeni.
Tifa. Tifa umekuwa sasa umepanda kichwani eh? Mjinga wewe.
Walisema mapenzi hayana macho, hayajui tajiri wala maskini, lakini dunia imeweka bei ya upendo na moyo wangu ukabaki kulipa. Nimejaribu kusahau lakini moyo umekataa. Nimejaribu kwenda mbali, kivuli chako kimenifuata. Hisia za moyo zinaniumiza, Mapenzi yangu yamenichosha.
Kwa ujumla ni kwamba kuendelea kuwa karibu na mimi ni kuendelea kutengeneza matatizo zaidi, na mimi sihitaji matatizo na familia yako kabisa. Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana sana, nimezama kwenye penzi lako mpaka sasa hivi naugulia maumivu tu, nashindwa kuchomoka, lakini familia yako ndio inanitenganisha mimi na wewe. Na sio tu hivyo, naelewa umaskini wangu ndio unaonifanya mimi nakosa penzi lako.
Mimi najua tatizo ni pesa. Mimi nitakupatia kiasi kidogo cha pesa ili upeleke posa nyumbani kwetu.
Walishaandaa mtu wao kwa ajili yako. Sasa unadhani wewe unabadilisha nini hapo?
Huyo alomwandaa wao sikumwandaa mimi. Mimi nakuhitaji wewe Sule, siwezi kuwa mbali na wewe. Naona kabisa naenda kuikosa amani Sule, please. Nakupenda Sule.
Ah, yeah. Mama, nimechoka kulia, moyo wangu umevunjika.
Okay, mambo vipi?
Nilikuwa mtoto wa furaha
Unajua nimekuona tukia ukiwa kule hivi, nafikiri wewe ndio mwanamke ambaye unasifiwa hapa kijijini kwamba ni mwanamke mrembo fulani.
leo nimebaki kivuli cha machozi.
Kiukweli nikikuangalia nini unavutia sana, ni kweli mrembo. Nafikiri ushapata taarifa zangu eh?
Vipi hizo?
Okay. Mimi ni yule mwanaume ambaye nishapeleka dokozo kwako kwa dada yako nafikiri, si umenielewa? Okay, niingie kwenye point moja kwa moja. Unajua mwanamke kama wewe mzuri, mrembo, unatakiwa uishi na sisi wanaume ambao tuna hela, tunajiweza, si umenielewa? Mi sio mwenyeji sana huko, lakini mimi ni mzaliwa wa huko, nimetokea zangu Ulaya, nimeshuka juzi tu hapa, si umenielewa? Sasa kitu kimoja, mi nahitaji kuona mwanamke kuoa kiasi kwamba nikitoka nikienda zangu Ulaya nikirudi, nakuta kuna mama mtu, sawa, umenielewa? Mi naweza nikakujengea nyumba huku kijijini kwenu nzuri, ukakaa ukastarehe vizuri, the way mi nikitoka zangu nikienda zangu Ulaya nikirudi nakuta mama mtu nini yupo vile vile, naweza nikakutumiaga na vichenchi chenchi kidogo na nini, ukawa unavimba huku mtaani. Unalichukuliaje hilo swala?
Kumbe ndo wewe. Nilikuwa sikujui. Ndio unafanya tuelewane nyumbani mimi na dadangu. Yaani mimi nikajua mtu wa maana mwenye heshima zake. Kumbe ndio mlambalamba lipsi. Wewe. Huo bisho wako sijui bling bling wako huko Marekani. Huku umekuta tu na mahusiano yao. Alafu isitoshe hata dada mwenyewe anajua mimi na mahusiano yangu. Hizo nyumba zako au magari yako sina shida nazo. Maana umetafuta kwa jasho lako, kale na uliyetafuta naye. Wakati unatafuta ulikutafuta na mimi wewe? Ulitafuta na mimi?
Sikiliza basi nikwambie, najua una haki ya kuongea yote hayo sawa, kwa sababu unijui vizuri. Unajua bahati kama hizi watu wengi wanazililia, unajua yaani mi watu wengi sana wananihitaji hapa kijijini, lakini mimi nimekuona wewe, unajua. Hebu kuwa na maamuzi. Wewe ni mtoto wa kike, una akili sawa, mrembo, una akili, mtu mzima sawa. Hebu fanya hiko nilichokwambia, mi nakuhitaji, sijui umenielewa. Na hapa kijijini kote kila mtu ananijua mimi ni nani, sijui umenielewa. Nimeingia zangu hapa tukia nimeingia hapa kijijini, kila mtu anajua taarifa zangu. Sasa nashangaa wewe hey, unanichanganya. Lakini sishangai kwa sababu watu wa kijijini mara nyingi mnakuwa na future ndogo sana. Wewe ni mtu mzima, una akili zako timamu, unatakiwa utumie akili. Utakufa maskini unajua.
Kama nimezaliwa kwenye umaskini, Ni nani nisife kwenye umaskini? Wewe, kila mtu na maisha yake. Wewe kama umezaliwa ushuani ni wewe. Tuliozaliwa kwenye umaskini ni sisi, tuache. Yaani hizo pesa zako huwezi kunibabaisha. Alafu kingine, ukiniona mimi, yaani unaponikalia mbali kabisa. Yaani usinisogelee. Sijui unanielewa, usinitolee macho.
Moyo wangu usilie tena, hisia za moyo zinaniumiza, mapenzi yangu yamenichosha, nikulilie au nikusahau, moyo wangu sijui nifanye nini. Oh, hisia za moyo, hisia za moyo.
Shemeji bwana, kama kaliaje hiyo? Hebu chukua stuli.
Hamna shida bwana, hamna shida.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Okay, nimepita mara moja. By the way, sina muda mrefu sana. Na nimeamua kwanza kuja kuangalia moja mbili tatu jinsi nilivyoshinda na nini. Yeah, of course swala kubwa ni lile lile nafikiri. Mi nina uhitaji mkubwa sana wa mwanamke wa kuishi naye kama nilivyokuelekeza. So vipi, ushaongea naye mdogo wako?
Nishaongea naye. Yaani jambo halina shida kabisa kabisa. Yaani yule mimi ni mdogo wangu. Kwa hawezi kukataa kwa kitu chochote ambacho mimi nitakachomwambia.
Unajua Shem, mimi kama nilivyokuambia huku sio mkaaji sana.
Ndio.
Mimi ni mtu wa kusafiri, nikirudi huku mara moja. Kwa hiyo sitaki mazingira yale ya kuwa muni muni, ndio maana nahitaji mtu wa kukaa naye huku kijijini. Alafu kingine Shem, unajua mazingira mnayokaa hayaridhishi. Nikiangalia mna eneo kubwa sana, lakini kibanda mnachokaa, ili swala itabidi nilifanyie kazi. Awamu hii nikiondoka au kabla kuondoka lazima niache alama. Lazima niwajengee nyumba kidogo, hata vyumba vitatu vinne.
Kweli shemeji?
Yes. Nyumba ya kisasa, so hizi nyumba za udongo.
Shemeji. Kweli? Mimi ndio maana napendaga watu kama wewe. Yaani kwanza uko smart. Mwanamume ambaye unajali familia, unajielewa, unajitambua, mtu mwenye pesa zako, ambao una huruma na watu ukiwaona hali ya chini kama sisi. Nafurahi sana shemeji yangu. Yaani mimi nitafanya mpango mpaka umpate mdogo wangu. Hey.
Alafu kitu kingine Shem, unajua kama nilivyokuambia mimi ni mtu wa safari. Nikirudi Tanzania huku ni muda mchache sana nakaa. By the way nahitaji kuanzisha biashara kubwa sana. Kwa hiyo nahitaji mtu ambaye atakuwa msimamizi huko. Kwa hiyo target yangu kubwa ni huyo mke wangu. Yeye ndiye atakayesimamia biashara zangu zote hapa Tanzania. You know? Labda nikuulize kitu kimoja Shem.
Ndio.
Kwa upande wako wewe unajishughulisha na biashara?
Mimi nauza vimama ntilie hapo, nauza visupusupu, vichapati, ndio biashara zetu, ili mradi maisha yaende shemeji.
Okay. Unajua biashara mama ntilie, najua kipato chake. Da, zina faida kubwa. Yaani umepata sana dola 20, 15. Kipato kidogo sana. So hebu ngoja nitachakata nione namna gani nitasaidia kwenye upande wa biashara. Nahitaji kama ni biashara basi ni biashara ambayo inakuingizia hela kubwa kidogo. Yeah, is the way ukipata hata angalau kwa dola 300, 400 kwa siku, hiyo biashara kidogo angalau inaweza kukufanyia maendeleo.
Shemeji. Hey. Namwambia mdogo wangu utampata shemeji. Utampata kabisa. Yaani ondoa hofu kabisa katika hilo.
Samahani mara moja. Yes. Okay. Just wait a moment. 2 minutes, 2 minutes. Yeah. Okay. Sasa nafikiri tutaongea mengi zaidi. Kwa wakati huu naomba nikuage.
Haina shida shemeji. Karibu sana.
Karibu sana.
Karibu shemeji yangu.
Kama matumizi madogo madogo kidogo.
Ya kwangu hiyo.
Yeah. Sijali
Shemeji bwana, asante, karibu.
Asante sana.
Maskini atapendwa na nani? Oh, moyo wangu usilie tena, hisia za moyo zinaniumiza, mapenzi yangu yamenichosha, nikulilia unikusahau, moyo wangu sijui nifanye nini. Oh, hisia za moyo, hisia za moyo, ninapenda lakini naumia, nacheka mbele za watu lakini ndani nalilia. Moyo unapenda, dunia inaamua, lakini mwisho wa yote machozi ndiyo shahidi wa mapenzi.
Hata kama ungelienda umbali kiasi gani, lakini uzuri wako na urembo wako haviwezi kupoteza taswira kwenye macho yangu. Bila shaka unyororo wa ngozi yako inaashiria dhahiri wewe ni malkia wangu kipenzi. Tifa, ni wewe Tifa. Yaani sio tu hiki ulichokifanya, haijalishi ungefanya nini cha kuigiza, mimi wewe ningeweza kukufahamu, kwa sababu ukiachilia mbali uzuri wako na urembo wako ulionao, lakini kila unapopita kama waridi, manukato yake ni tofauti na yoyote bustanini. Wewe kwangu sasa na ua sita ambao unachanua kila wakati, unanifanya kila wakati moyo wangu unakuwa unachanua. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ndio.
Nilikumisi.
Wow. Karibu kaya. Okay. Niko hapa mwenyewe nimepumzika, nikasema ngoja nipate kiupepo baridi hivi chini ya mwembe. Lakini pia nilikuwa nakuwaza ni saa ngapi nitakuja kukuona. Ila bahati nzuri ukiniwaza na kuwaza, nikikuwaza na niwaza, yaani kwa ujumla sisi tunawazana.
Ai, kama kweli ulikuwa unataka kuja kuniona. Ila mimi naamini tu hapo unanidanganya. Kwa sababu umeniona mimi ndio maana umeongea.
Siwezi kufanya hivyo. Kwa nini nikudanganye niongopee nafsi yangu? Ha? Siwezi kukuongopea bwana. Nikwambie kitu. Wewe ndio mama watoto wangu. Wewe ndio mwanamke wangu ninayekupenda. Na nina ndoto ya kutengeneza familia nzuri yenye furaha, amani na upendo.
Au unahitaji nini?
Nataka hivyo hivyo.
Hivyo hivyo, nataka hivyo hivyo. Sikia. Nahitaji siku moja. Nahitaji siku moja uwe na mtoto atakayefanana na wewe kila kitu. Yaani namaanisha mtoto wa kike, alafu vimesikia kama babako, vipua, vimacho. Kila kitu kama cha kwako. Na labda tuseme akili ndio ije kwangu.
Kwa mimi sina akili.
Sasa tunagawana kidogo kidogo. Mimi nachukua akili, akili achukue kwangu. Alafu urembo achukue kwa mama yake. Sasa wewe unataka na akili achukue za kwako tena?
Ndio.
Kwa mimi kwangu atachukua nini sasa?
Chochote kile ila sio akili.
Yeye wa kike akiwa kama mimi atakuwa wa kiume, hawezi kuwa mrembo.
Sawa.
Ila vimacho vya kwako hatuchanganye na vya kwangu. Angalia kwanza, angalia vya kwangu. Tukichanganya vimacho vya kwangu na vya kwako ukapata yeye, basi inakuwa kama dim light. Nakupenda sana Mungu.
Moyo wangu usilie tena, hisia za moyo zinaniumiza, mapenzi yangu yamenichosha, nikulilie au nikusahau, moyo wangu sijui nifanye nini. Oh, hisia za moyo, hisia za moyo, ninapenda lakini naumia, nacheka mbele za watu lakini ndani nalilia. Moyo unapenda,
Umeona ba? Yaani
dunia ina.
nimefanya kila kitu. Kila kitu. Nimekutana na dadake. Dadake anavyoonyesha kabisa hii swala kasha confirm barida. Ila sasa kipengele kwa yeye mwenyewe. Yule mwanamke rafiki yangu, yani kila nikiongea naye, yani kila nikimtazama hivi anaonekana kabisa yani kwamba hajalizika.
Umesikia blaza? Huyo Tifa si tutaongea naye. Hivi mwanangu ude mjauwe?
Mwenyewe sielewi mwanangu.
Blaza, wewe usiwaze, sisi tutamaliza. Tutaongea naye fresh, tutamwelekeza kila kitu. Dem mwenyewe mbona sumbui?
Ah, sawa, unajua mimi nawategemea nyinyi, unajua. Nyinyi ndio mmenielekeza kule. Unaona? Na mimi nimefanya protocol zote kama mlivyoniambia. Unajua. Nimejifanyisha Marekani mweusi nini, swaga zote nimepiga, nimemaliza. Na kiufupi nimeenda mule mule. Lakini yani yule binti hajaonyesha hata chembe ya dalili. Sasa mwanangu, yani hiki kitu yani da kama kinanikata hivi. Sasa wazo langu hapo, yani kama itashindikana kabisa, basi angalau mnitafutie hata binti mwingine, lakini sio kwa yule, naona kabisa dili linaweza likafa.
Ah, unasikia blaza? Si unajua watoto wa kijijini kidogo, yani ukikutana naye mara ya kwanza hawezi akakupa majibu mazuri hapo hapo, yani ya kuendana. Unaona? Kwa hiyo lazima kidogo alete kimgomo fulani, ila mwisho wa siku kirahisi tu mwanangu yani.
Ah, hilo sawa mwanangu, kweli unavyozungumza nimeelewa, kwa sababu sisi bwana tushazoea. Yani mimi nilikotoka huko nishazoea, yani kwamba ule ukitoa shilingi 10,000 unavuta demu weka naondoka zake, unajua. Lakini huku rafiki yangu unatumia kila njia, yani unajua nimejichoresha eh. Kuna mwingine nakaza kabisa, naongea na kabisa sio mimi, ila nakaza, yani nakaza zile hata lafuzi naongea, yani naona kabisa hapa nazingua, lakini ili mradi nifanyeje, nifanikiwe. Sasa mimi nashangaa mpaka nyinyi mnawapataje? Unajua.
Sasa watoto wa kijijini huko tofauti na mjini. Unajua ile? Kwa hiyo yani ndio hivyo yani blaza.
Haina noma mwanangu, mimi nasikiliza nyinyi.
Hilo limeisha, hilo limeisha kwetu sisi, hilo limeisha yani blaza.
Baridi haina noma. Kwa hiyo sasa hizo mbegu ndo tunazibeba tunaenda nazo.
Hakuna dada yote anayependa kumtia mdogo wake kwenye matatizo.
Mimi nafikiri alichokifanya dada yako ni uamuzi sahihi. Alafu kingine, mimi yule kijana namfahamu vizuri tu, hana tatizo na mtu yoyote, ni kijana mstaarabu, mpole na muelewa pia. Kingine usichokijua, yule mwanaume aishi hapa kabisa, alikuwa anaishi zake huko nje, ana biashara zake, ana maisha yake safi.
Hivi dada, naomba nikuulize swali. Kati ya amani ya moyo na furaha ya jamii, bora nini?
Bora amani ya moyo.
Kumbe amani ya moyo ni bora sana eh? Basi naombeni mniache na amani yangu ya moyo, na mkitaka niendelee na hii amani ya moyo, naombeni mniweke mbali na huyo mtu mlionitafutia, yaani mniweke naye mbali kabisa.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kumbuka kuna wenzio wanaitafuta hiyo bahati na hawaipati, ila wewe leo imekuja kwako mbele na unaipiga tiki. Tifa, hata kama ningekuwa ni mimi nisingeiacha hiyo bahati. Hujachoka kukaa hapa wewe? Bado unatamani kuendelea kuishi hapa? Yaani umezaliwa hapa, umekulia hapa mpaka umri wa Tifa. Bahati inakuja ya kutoka hapa, wewe unaikataa. Unamng'ang'ania huyo mwenye amani ya moyo. Sawa, baki na hiyo amani yako ya moyo.
Moyo wangu usilie tena, hisia za moyo zinaniumiza, mapenzi yangu yamenichosha, nikulilie au nikusahau, moyo wangu sijui nifanye nini. Oh, hisia za moyo, hisia za moyo, ninapenda lakini naumia, nacheka mbele za watu lakini ndani nalilia.
Ehe. Nilikuwa nakusubiria sana wewe kaka. Tukutane siku yoyote, sasa nimekuona. Sikia nikwambie wewe. Sitaki umfuatilie mdogo wangu. Nimepata taarifa zako kwa sijui nataka kuleta barua. Onyo. Sijui mara ngapi nakukanya na nakuonya. Sitaki umfuatilie mdogo wangu. Kuna wanawake wangapi jamani kwenye hichi kijiji? Hujaona wanawake wote mpaka mdogo wangu? Mwanzo mwisho. Ole wako.
Sasa mimi kosa langu hapo liko wapi? Kosa langu kuja kutoa posa kwenu? Mdogo wako mwenyewe naye mzungumzia ndiye aliyonipa ruhusa ya kuja kuleta barua kwenu. Alafu kitu kingine, wakati mwingine inabidi tusalimiane kwanza. Salamu ni kitu cha msingi zaidi.
Wewe salamu inakusaidia nini? Sikupendi. Na sitaki uwe na mdogo wangu.
Sawa. Lakini kumbuka ya kwamba kila unachokifanya unakosea. Mtu kumpenda mtu ni haki yake ya msingi. Na mimi nina haki ya kumpenda mtu ambaye nampenda. Mdogo wako anampenda. Ndio maana nahitaji kufanya hayo yote.
We king'ang'a. Sasa sikia nikwambie. Nikiona kwato zako pale nyumbani, si unakileta cho kibarua chako, nitakachokufanya hutonisahau. Mdogo wangu ana mwanamume anampenda. Sawa? Mwenye pesa, anamjali, anamthamini, ambaye atakayejua amwendo vipi, aishi naye vipi kwa sababu hela anazo. We maskini kapuku, una kitu chochote? Nini wewe? Ole wako, endelee kumfuatilia mdogo wangu. Nitakachokufanya wewe. Umaskini wako peleka huko kwa maskini wenzio huko.
Sawa.
Kwenda huko kauze dagaa.
Moyo wangu kwa nini unapenda? Kama mapenzi ni furaha, kwa nini machozi yanatoka?
Kakupenda, sikujua mwisho ungekuwa hivi. Nilijenga nyumba ndani ya moyo, lakini leo imebaki magofu tu. Walisema mapenzi hayana macho, hayajui tajiri wala maskini, lakini dunia imeweka bei ya upendo na moyo wangu ukabaki kulipa. Nimejaribu kusahau, lakini moyo umekataa. Nimejaribu kwenda mbali, kivuli chako kimenifuata. Hisia za moyo.
Nimeamua kufanya maamuzi sasa ya kuja kutoa posa kwenu, na nikiangalia kwa haraka haraka sihitaji kuchukua muda mrefu sana, ni this week, yaani ndani ya hii wiki lazima nifike kwenu nije nitoe posa.
Kweli?
Yeah.
Sio kweli, usidanganyane hapa.
Kwa nini kudanganya?
Bwana wewe niambie kweli.
Ni kweli, sikudanganye, nakwambia ukweli. Nahitaji kuja kwenu kuja kutoa posa na ni wiki hii.
Aya, na hiyo hela umeitoa wapi? Na wakati ulisema una hela wewe.
Sidhani kama kuna haja ya wewe kushangaa sana hili jambo. Nafurahi uliniambia kwamba utaniongeza kiasi fulani cha fedha, japo sio kwa sasa. Acha kwenye swala hili la posa nitoe pesa yangu, alafu kwenye mahali tutaangalia tuna adjust vipi ili mambo yaende vizuri.
Nakupenda.
Nakupenda sana kuliko unavyofikiria. Yaani ukisema unanipenda kwa 100% basi mimi nakupenda zaidi ya hizo asilimia.
Mbona tuna furaha leo, kulikoni?
Kawaida au hujanizoea? Yaani leo nina furaha. Fanya kama unaona. Huko nilipotoka nikakutana na Sure. Sasa tena mbona ushakunja sura? Furaha, yani enjoy, yani ni habari njema. Sio kama yale unayozoeaga dadangu. Sasa basi, Sure kaniambiaje? Anataka aje alete posa. Kwa kumchukia kote ulijua atashindwa. Amepambana mtoto watu kapata hela. Kwa anataka kuja kunioa. Kwa tarajia ugeni kuanzia sasa. Napo tena bado hutaki kutabasamu. Wewe dadangu utakufa na mengi. Enjoy basi na wewe furahi. Wewe si unataka mimi niolewe au?
Moyo wangu kwa nini unapenda? Kama mapenzi ni furaha, kwa nini machozi yanatoka? Nilikuona nikakupenda, sikujua mwisho ungekuwa hivi. Nilijenga nyumba ndani ya moyo, lakini leo imebaki magofu tu. Walisema mapenzi hayana macho, hayajui tajiri wala maskini, lakini dunia imeweka bei ya upendo na moyo wangu ukabaki kulipa. Nimejaribu kusahau, lakini moyo umekataa. Nimejaribu kwenda mbali, kivuli chako kimenifuata. Hisia za moyo zinaniumiza, mapenzi yangu yamenichosha. Nikulilia au nikusahau, moyo wangu sijui nifanye nini. Oh, hisia za moyo, hisia za moyo, ninapenda lakini naumia. Nacheka mbele za watu lakini ndani nalilia. Wengine wanaangalia pesa, wengine wanaangalia majina.
Mzee, yaani kusema ukweli nimepitia heka heka nyingi sana kuhusiana na ile familia, lakini licha hayo yote nimefikiria kwamba Inawezekana ni kwa sababu wao wananichukulia ni mtu wa chini, ni mtu aliye chini. Kwa hiyo nikaona ni bora niende moja kwa moja nitoe posa. Sasa kabla sijafanya hivyo, nikaona bora nije kwako nipate ushauri, cha kwanza, lakini cha pili nilitamani wewe kukutumia kama mshenga kwenye hiyo nafasi, kwa sababu wewe unajua mengi kuliko mimi.
Sawa mwanangu, nashukuru kwa taarifa zako, lakini naona hapa kati kidogo nimetingwa tingwa na mambo mengi na ratiba zimekaa vibaya. Kwa hiyo hebu naomba nipe muda mpaka wiki ijayo, naona tutalifanyia kazi hili swala.
Wiki ijayo mzee? Yaani kwa pilika pilika na mbilinge mbilinge zinazoendelea nilitamani hata kama ingelikuwa ni leo, ila sio mbaya. Wewe ni mzee wangu na wewe ndio utakaye kwenda kushughulia hili swala. Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya, nitasubiri mpaka wiki ijayo.
Ondoa hofu kijana wangu, tumuombe Mwenyezi Mungu, siku itafika bwana, kwani mambo mazuri hayataki haraka. Fanya subira, siku itafika, jambo litakamilika. Mimi niko tayari kukupa ushirikiano.
Basi sawa, nashukuru sana.
Haya, karibu sana bwana, karibu sana kijana wangu.
Asante. Nafikiri utaniambia ni kitu gani na kitu gani nikiandaa ili hiyo siku ikifika tusianze kupata mambo mengi.
Basi usiwe na hofu juu ya hilo.
Sawa.
Tuko pamoja.
Mimi sibahatishi katika maamuzi yangu. Nafanya hivi kwa sababu nina maana kubwa sana. Wewe ni mwanaume kama nilivyokuwa mimi mwanaume. Tafadhali naomba achana kabisa na Tifa. Tifa ni mwanamke wangu mimi. Isifike wakati kwamba wewe umekuja hapa na vichenchi vyako hivyo ukaanza kumlaghai mwanamke wangu. Hiyo ni dhuluma. Unadhulumu nafsi yangu.
Sikiliza brother, nikwambie. Yule ni mwanamke wangu mimi. Alafu nikwambie siku zote mwenye pesa ndiye ana nafasi kubwa sana na ana uwezo wa kufanya chochote. Wewe unaweza kufanya nini yani? Yaani una mamlaka gani wa kumiliki mtoto mzuri kama yule? Sikiliza nikwambie brother. Sikujui, unijui. Habari za kusimamishana mtaani, afu unakuja kuongea upuuzi wako kama huo, siku nyingine nitakuchenchia. Sijui umenielewa. Mimi sio level yako, sawa? Wewe tafuta level zako. Yaani unakuja kabisa, yani unanivimbia eti mimi yule mwanamke wangu, mwanamke wako vipi? Acha kupoteza muda kumpenda mtu unajua kabisa sio level yako. Watoto wazuri tuachie sisi.
Nisikilize. Pesa zako zikufanye wewe kunifanya mimi ni mjinga. Pesa ni za kwako. Na mwanamke yule ni wa kwangu mimi. Leo hii naongea kwa ustaarabu ujue. Lakini kesho na kesho kutwa kuja kuonana wabaya hizi. Mimi sio mjinga.
Kwa unanitisha?
Sikutishi, nakwambia ukweli. Naongea kwa ustaarabu na wewe. Kesho kesho kutwa. Oa. Nakwambia tena. Ugagana upwa hali wali mkavu. Shenzi.
Tifa, mbona unazingua? Kwani siku ile tumeongea nini?
Kuhusu nini?
Kuhusu Marekani.
Kafanya nini?
Marekani anakupenda sana, eh? Ushakutana naye mara kibao, anakuelekeza lakini bado unampa maneno ya kashfa ya kumvunja moyo.
Kwani nyinyi hamsielewi kitu gani? Kwani nyinyi si watu wa mtaa huu? Nyinyi hamjui kama mimi na mpenzi wangu au? Au mnapendaga kujizima gadata nyinyi?
Mpenzi wako mpenzi gani huyo? Atakupa nini? Ana hela kumzidi yule jamaa? Ana hela?
Wewe sikiliza nikwambie wewe. Sasa hivi unaangalia sasampa. Alafu mtu Marekani ni mtu mwenye pesa zake. Ni mtu mwenye mabiashara yake huko huko nje huko. Sasa unashangaa unazingua kitu gani sasa na wewe? Una bwana wako bwana maskini bwana gani yule naye atakupa nini bwana wewe?
Wewe, naomba ukome. Tena ukome kama mara hizo. Tena upuuzi wako ukiongea na mimi naomba niangalie vizuri. Maskini maskini wa nini? Wewe una hela? Nyie mna hela nyinyi?
Yaani ndo unamkomesha hivyo mara tatu.
Tena akiniona akome.
Kisa nini unamkomesha mara tatu? Kisa mtu asijulikane.
Anamwambia bwanangu maskini. Wewe una hela? Atoa hizo hela. Mwanaume wangu maskini wangu mimi nyie hawahusu. Na kama nyinyi mna shida na hizo pesa, aya nendeni nyinyi kwa Marekani wenu. Akawafanya iko anachotaka kunifanya mimi wapuuzi.
Tifa.
Tifa. Tifa.
Mwanangu demu anazingua sana.
Udemu jao sana.
Moyo wangu kwa nini unapenda? Kama mapenzi ni furaha, kwa nini machozi yanatoka? Moyo wangu usilie tena. Hisia za moyo zinaniumiza, mapenzi yangu yamenichosha.
Tifa mdogo wangu, leo unafikia kulia hivyo kweli? Hmm? Usilie tafadhali. Sawa mdogo wangu, mimi nakupenda, najali maisha yako mdogo wangu. Hmm? Nataka kunitia aibu kwenye kikao kweli pale, watu wameleta posa mdogo wangu. Hmm? Ile kufanya mila tu, kwani ndio unaolewa kweli? Posa sio kuolewa ujue. Na pia unaweza kuolewa siku ya kwanza, siku ya pili mtu kauli nyumbani. Wangapi wanaolewa na hata wiki tu anarudi. Imadi kashapata maana. Hata ukishaenda pale kwenye posa ile pia ni maana. Kufanya zile mila ni maana tosha mdogo wangu. Unaweza usipate tena ujue. Wewe mtoto ukafanye bwana. Sio kuolewa kule. Kuolewa ni mipango mingine tofauti na ile posa. Ile ni mila tu, uweze ukafanya mila yako pale basi. Sawa mdogo wangu. Basi nyamaza mdogo wangu, nyamaza. Sawa. Nyamaza mdogo wangu, usilie. Nakupenda sana Tifa. Sawa mdogo wangu. Ah, twende basi. Jitande mtandio twende. Twende ukafanya mila zao pale basi. Ujitande uje basi.
Maskini atapendwa na nani? Oh, moyo wangu usilie tena. Hisia za moyo zinaniumiza, mapenzi yangu yamenichosha. Nikulilie au nikusahau, moyo wangu sijui nifanye nini. Oh, hisia za moyo, hisia za moyo, ninapenda lakini naumia. Nacheka mbele za watu lakini ndani nalilia. Moyo unapenda, dunia inaamua, lakini mwisho wote machozi ndiyo shahidi ya mapenzi.
Sijataka kuamini kama na wewe ni msaliti kiasi hiki.
Tifa, unanisaliti?
Kwa macho yangu mawili nimekushuhudia ukinisaliti. Yaani ni mtu ambaye nilikuwa nimekuamini, nikakupa nafasi kubwa, dakika za mwishoni umeamua kunisaliti.
Sule, Sule, yani wewe hujui, mimi mwenyewe sijui kama ulivyokuwa hujui jamani. Mbona unapenda kunitesa wewe? Sule, naomba unielewe basi.
Mimi siwezi kukufanyia hivyo hata siku moja Sule.
Huwezi kunifanyia hivyo nini? Kitu gani ambacho kimejificha hapo? Nimekuona kwa macho yangu mawili ukitaka kumaliza tamaduni kwa mwanaume mwingine. Manake ningelichelewa hata dakika 5. Mpaka sasa hivi ungekuwa upo kwenye mikono ya mwanaume mwingine. Unahitaji nikuamini? Na kuamini nini hapo? Yaani serious unazungumzia ninakuelewa vibaya. Nakuelewa vibaya kwenda kwa mwanaume mwingine. Siku zote unalialia, unanililia mimi, unaniambia kwamba hivi unanipenda mimi. Kumbe ni unafiki.
Sule, mimi sijakusaliti. Mimi sijakusaliti kabisa. Mimi mwenyewe sielewi pale vitu vinavyoendelea pale nyumbani. Sule, nielewe, nielewe hata kidogo Sule. Utakuja uniue jamani.
Tifa. Kila kitu tulichokifanya, kila tulichokifanya mimi na wewe, naomba kuanzia leo kiishie hapa. Naomba uondoke.
Usifanye hivyo Sule. Sule, mimi nakupenda.
Na haijalishi hata mimi nakupenda kwa kiasi gani, ila leo na kuendelea, tafadhali sihitaji kukuona tena. Toka mbele ya macho yangu. Unanielewa ninachokizungumza?
Sule, unaniumiza.
Chezi wewe.
Sule. Sule. Sule, mimi nakupenda. Sule, mbona unanifanyia hivi lakini? Sule, unaniachaje sasa jamani? Sule, mbona unapenda kunitesa mwanaume jamani? Mimi kosa langu ni
Moyo wangu kwa nini unapenda? Kama mapenzi ni furaha, kwa nini machozi yanatoka? Nilikuona nikakupenda, sikujua mwisho ungekuwa hivi. Nilijenga nyumba ndani ya moyo, lakini leo imebaki magofu tu. Walisema mapenzi hayana macho, hayajui tajiri wala maskini, lakini dunia imeweka bei ya upendo na moyo wangu.
Naona umeamua kunitia aibu leo. Umenitia aibu mbele ya wageni, mbele ya watu kibao, mdogo wangu. Yaani katika siku ambazo umenitia aibu, leo umenitia aibu kubwa.
Dada, mimi najua nimekukosea. Najua kabisa nimefanya makosa. Nimekuuzi sana. Lakini dada, mimi nashindwa. Wewe ndo ungekuwa mimi, ungebaki hapa kuiumiza nafsi yako au ungekimbilia moyo wako unapotaka? Dada, mbona ndo nilikuamini sana. Mimi siwezi kumwacha mwanaume wangu eti mniletee mwanaume ambaye simjui wala sijui katokea wapi. Naombeni mnielewe. Hivi kwa nini hamjali hisia zangu? Mi naumia, alafu wewe ndo dada yangu, wewe ndo kunisaidia mimi, lakini wewe ndo umekuwa kipaumbele kunikandamiza. Naomba unisaidie dada yangu.
Tifa mdogo wangu, mimi sio kama sikupendi, nakupenda sana mdogo wangu, na ndio maana napambana ili maisha yako yawe mazuri mdogo wangu. Kwa hali hii ya sasa hivi ya maisha yetu, kuna vitu hivi viwili vya kuchagua. Kuna mapenzi na kuna maisha. Kwa sasa mdogo wangu, angalia maisha, achana na mapenzi. Na ndio maana najitahidi kukusimamia katika kila jambo lako mdogo wangu, ili tuangalie maisha yetu jinsi yanavyoenda. Wewe unang'ang'ania mapenzi, yana faida gani kwetu? Tuna maisha gani sisi? Kwa nini usiangalie maisha yetu jinsi yalivyo?
Najituma, najitoa, napambana kwa ajili yako mdogo wangu. Na ndio maana nakutafutia mwanamume sahihi mimi. Namtafuta mwanamume ambaye mwenye kujali, kukuthamini na atakayejali shida zetu pia. Unafuata mapenzi, unafuata moyo. Kuna mapenzi sasa hivi? Kuna wakati wa mapenzi Tifa? Fikiria mara mbili mara mbili hilo kitu.
Dada, mimi siwezi. Yaani naona kabisa naenda kushindwa, siwezi. Maisha yapo na yanatafutwa. Yule kajitafuta, kajipata, kajitengenezea maisha yake. Kwa hiyo huwezi ukapatwa na tamaa kwa kitu cha mtu. Inabidi dada, tafuta kitu chako. Huyo mwanaume anayemtaka mimi sawa hana pesa, lakini atajitafuta, ipo siku atajipata. Naombeni basi na mimi mnipe hata kidogo nafasi.
Maskini atapendwa na nani? Oh, moyo wangu usilie tena. Hisia za moyo
Sule, unajua Tifa anakupenda sana. Na haya yote yaliyotokea sio kusudio lake. Naomba msamehe Tifa. Msamehe asije akajizuru.
Nisikilize kitu kimoja Faudhia. Tifa ni rafiki yako. Maanake kila kilichokuwa kinaendelea wewe ulikuwa unajua pia. Sitamani kuzungumza maneno mengi sana kwa sababu maamuzi niliyofanya yanatosha. Wale waliosema dunia hadaa ulimwengu shujaa hawakukosea. Wakati mwingine kinachokutafuna wewe kiko kwenye nguo yako. Tifa alikuwa ananinafikia mimi. Kusema kila siku nakupenda hivi na vile, huo ni unafiki.
Sule, hivi unadhani hakifa yule hasara ya nani? Eh? Sule, hem, jaribu kurudisha moyo wako nyuma. Na kuomba kwa ajili yangu mimi, hemu msamehe kwanza.
Tifa nakupenda.
Anipendi Tifa. Kama angelikuwa ananipenda mimi asingeweza kufanya hivyo vitu vyote alivyofanya vya kijinga.
Hapana Sule. Unatakiwa ufanye maamuzi.
Okay, sawa. Basi naomba nipe muda.
Asalamu alaykum.
Mzee. Hongera sana mzee wangu kwa kile ulichokifanya.
Asante kijana wangu.
Yaani sijawahi kufikiri na kuamini ya kwamba mtu unayemwamini unategemea yeye ndo atasimama upande wako. Sasa yeye yuko tayari kwenda kusimama upande wa adui ili kukuteketeza wewe. Mimi ni mtoto wako. Mimi ni kijana wako. Nilitegemea kuona unasimama upande wangu na sio upande wa mtu mwingine yeyote yule. Lakini bado umesimama upande wa maadui ili kuweza kunikandamiza mimi na kuninyima haki yangu ya msingi. Mzee, sisi tumezaliwa katika familia maskini, hilo wewe mwenyewe unajua. Lakini huu maskini hauna maana kwamba sisi tukose haki zetu za msingi.
Nasemaje? Nasemaje kijana wangu? Hilo jambo unataka kulifanya ni zuri na ni bora sana katika maisha yako, lakini wakati bado. Ndoa inataka kujiandaa na kujipanga. Usichukue kijana wa mtu ukamleta ndani wakati mipango yako haijakaa vizuri, sawa?
Ama kweli nimeamini kikulacho kinguoni mwako.
Maskini atapendwa na nani? Oh, moyo wangu usilie tena, hisia za moyo.
Hivi nikuulize swali labda. Unajua ni kwa kiasi gani mimi nimepoteza muda wangu, nimepoteza gharama zangu kwa ajili yako? Afu leo hii jambo linafanikiwa kwenda, afu dakika za mwisho wewe unalifelisha. I say hii imenikata sana. Yaani imenikata sana. Hivi unaweza ukaniambia ni kwa nini yani?
Hivi unajua unanichekesha? Hai mambo ya kuharibikiwa hela yako, sijui umetumia pesa zako, mimi sio shida zangu. Alafu hainihusu. Wewe na ulimbukeni wako wa maisha, ulimbukeni wako wa mapenzi, uliokutoka nginja nginja ukaja kunitolea barua. Nilikutuma? Eh? Ushe kuongea na mimi au nilikwambia wewe njoo nitolee barua? Hao ulokula nao madili, walokula pesa zako ndio wafuate hao wao. Mimi uniache kama nilivyo. Sijui unanielewa? Alafu nishakwambia ukinionaga mimi kaa mbali na mimi. Haukomi eh?
Sawa, una haki ya kuzungumza hicho unachokizungumza, lakini unajua yani mpaka mimi nimeamua kufanya yote yale, ni ujue ni kwa kiasi gani ninavyokuhitaji, ni kwa kiasi gani ninavyokupenda, si umenielewa? Yani mpaka nimefika kwako, nimetoa barua, unajua nimefanya prosesi zote, dakika za mwisho ndo ikawa kama vile. Tufanye basi yameisha, tu flash, punguza hasira. Unajua mtoto mzuri kama wewe hupaswi kuwa na hasira. Sawa, nahitaji kitu kimoja. Unajua mimi nimefanya yote yale kwa sababu ni vile tu navyokupenda. Sawa, laiti kama ningekuwa sikupendi Tifa, nisingefanya hivyo, nisingeleta barua kwenu. Kwa hiyo hebu nakuhitaji, naomba uwe mama watoto wangu please. Sawa, unajua the way ulivyo mzuri, mrembo, hakuna mwanaume yoyote yule akikuona anaweza kukupoteza hivi kirahisi rahisi. Nakuomba please mamangu, sawa, naomba nikubalie basi.
Hebu ni afu wewe. Naomba tuheshimiane. Naomba uniheshimu na mimi nikuheshimu. Nilivyokuambia siku hujakielewa. Nilichokwambia hujakielewa. Ukiniona mimi unione kama nani? Pita hivi nipite hivi. Rudia tena.
Moyo wangu usilie tena.
Wakati mwingine unaweza ukawa unamtafuta mtu ambaye ni mbaya wako na ukawa humpati siku zote, lakini iko siku kwa jambo moja tu unaweza kubaini hata watu wako wa karibu ni miongoni mwa wabaya wako. Babangu mdogo nilimpa nafasi ya kuwa kama mshenga ili aweze kunipeleka mimi sehemu nikapose, na nilivyokuwa nimezungumza naye, kwa bahati mbaya hakuwa na nafasi katika hii wiki. Aliniahidi wiki ijayo ndo tutaenda huko, lakini ameamua kufanya usaliti. Nimekwenda nyumbani kwa binti ambaye anahitaji kumposa, nimemkuta babangu mdogo akiwa anampeleka mtu mwingine na anahitaji kumposa pia.
Eh? Babako mdogo amekufanyia jambo kama hilo? Kwa kweli inaumiza sana ndugu yangu. Sasa wewe ulikuwa unafikiria kufanya nini?
Kusema ukweli, sijapata jawabu la moja kwa moja, ila Ili mradi nishajua ni nani na nani ambao wananizunguka na wahitaji kufanikiwa kwangu, basi nimefikiri tu kufanya maamuzi yangu mwenyewe.
Maamuzi gani? Mimi ndugu yako, rafiki yako, shirikishe. Maamuzi gani unataka kufanya ndugu yangu? Asije baadaye akakuumiza wewe, na ukiumia wewe nitaumia na mimi. Maamuzi gani umefikiria kuyafanya?
Yeah. Ni historia ndefu sana juu ya mimi na yule binti. Ndio maana nashindwa moja kwa moja kukwambia ni nini ninahitaji kukiamua. Kwa sababu kwanza familia yake ilikuwa hainihitaji mimi. Hii nilihisi kwa sababu ya hali yangu ya umaskini na kukosa fedha, basi ndio inapelekea mimi familia yake hainihitaji. Nilihitaji kufanya hivyo, kutoa posa ili waamini ya kwamba niko serious na hili jambo ambalo nalifanya, kwa maana kwamba nahitaji kweli kumuoa binti yao. Lakini mwisho wa siku nimekuja kuyavuna mabua. Ndio maana nasema nashindwa kukupa maamuzi ya moja kwa moja kwamba nataka niamue nini.
Inasikitisha sana, inaumiza sana. Yaani baba mdogo wako kufanyia kitu kama hichi, ndugu, familia, inasikitisha sana. Ila tuko pamoja. Mimi ninachokuomba, jaribu kukaa chini, jifikirie maamuzi yako utakayofanya. Lakini pia usifanye bila kutumia akili, moyo na fikra pia. Maana hivi vitu vinafanya maamuzi kwa kushabihiana. Usije ukaamua kitu baadaye kaja kakuumiza kwenye moyo wako. Kwa mimi ukiwa kama rafiki yangu, ndugu yangu wa karibu, nakushauri.
Nimekuelewa ndugu yangu.
Sawa.
Nashukuru sana na nafikiri pia nitalifanyia kazi. Kama kutoka kuna chochote cha tofauti, nadhani sitosita kukuambia.
Basi hamna shida.
Poa poa.
Have a good day.
Thank you.
Sikuwahi kuwaza kama siku moja ndugu zangu hawatajali kuhusu mimi. Hawatamani kuniona nikiwa na furaha na wala hawajui thamani ya upendo.
Tifa, kwa nini unapenda kujiumiza? Mimi nachoona hapo, bora ukubaliane tu na wazazi wako na usahau kabisa kuhusu Suresh. Bora ukaanze maisha yako mapya.
Najua huyajui maumivu ya mapenzi, ndio maana unaongea hivyo. Sipo tayari kujiumiza kwa kufurahisha wao, na sio rahisi. Naona kabisa naenda kumpoteza Suresh.
Jamani rafiki yangu, lakini huo ni kama ushauri, na kwa mimi ninavyoona hilo ni jambo zuri kwako na kwa familia yako pia, na hata kwa Suresh. Bora naye aanze maisha mapya na wewe uanze maisha mapya.
Yaani mimi nimekuja kwako nikajua utanishauri kitu cha maana, kumbe wewe ndo kama wale wale wa nyumbani. Ila sawa, nitajua mwenyewe cha kufanya.
Lakini mimi nakushauri tu, huo ni kama ushauri tu.
Mkono unitoa gizani kuniokoa. Nipo kando ya shimo nililochimba, hatua moja tu sioneni tena njia.
Umesikia? Manake sasa leo imebidi tukae chini na tukueleze kinaga ubaga. Sisi ndo wazazi wako, tumetangulia kuona jua, na katika kila koo unayojua wewe hapa duniani ipo miko. Sisi ni wakubwa, tumeanza kuona jua, na zipo sababu za sisi kukukataza wewe usiolewe na huyo unayemtaka. Kulingana na miko tuliyokuwa nayo, wewe hupaswi kukaa na mwanaume yule, na ukilazimisha mawili, ufe wewe au afe yule mwanaume. Unaelewa? Sisi tushamchunguza kwa undani mwanaume huyo unayemtaka wewe, anatoka kwenye koo za kichawi. Usimuone vile alivyo, anatoka kwenye koo za kichawi. Sasa kwa utamaduni wao wao na sisi miko tuliyokuwa nayo kama ukoo, wewe hupaswi kuolewa naye. Ila kama hutusikilizi sisi kama wazazi wako, shauri yako.
Sauti mbili kichwani zinapigana, Moja inalia, nyingine inanivuta chini.
Kwa nini umeamua kufanya maamuzi haya?
Nauliza Mungu, unaniona kweli
Nadhani uko sahihi hapo.
au unaongea na dari tu ya chumba?
Nimeamua kwa sababu nimekaa, nimefikiria, nikaona ina jinsi tu nikubaliane na familia yangu. Kwa hiyo mimi na wewe tena basi, tafuta tu mwingine.
Hapana Tifa, unakosea sana. Yaani kumbuka tumefanya vitu vingi sana mimi na wewe. Sijui hata nianzie wapi, ila nahitaji kujua kama kuna kitu nimekukosea basi niambie, lakini sio kufanya maamuzi magumu kama hayo. Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana, tafadhali.
Hivi unajua Sule, wewe ni vitu vingi sana umenificha. Ndio nazidi kuamini kwamba wewe ni muongo na kuna vitu vingine bado unanificha. Hivi kumbe kwenu ni mchawi? Umetoka kwenye koo ya kichawi na hujawahi kuniambia. Kwa nini? Au ulitaka mimi mwisho wangu iweje?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unashangaa nini haujui? Yaani siku zote mimi nakaa na wewe kumbe ni mchawi na usemi Sule.
Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Na hizi taarifa za uchawi sio nini kila kitu. Why leo? Unanikosea. Kama kuna kitu kingine ambacho nimekukosea, tafadhali naomba uniambie, lakini sio hivyo.
Mimi sio kazi yangu tena. Kikubwa nishakufikishia taarifa kwamba mimi na wewe tena basi. Kwa baba maisha mema, Mungu akipenda.
Moyo wangu kwa nini unapenda? Kama mapenzi ni furaha, kwa nini machozi yanatoka? Nilikuona nikakupenda, sikujua mwisho ungekuwa hivi. Nilijenga nyumba ndani ya moyo, lakini leo imebaki magofu tu. Walisema mapenzi hayana macho, hayajui tajiri wala maskini, lakini dunia imeweka bei ya upendo na moyo wangu ukabaki kulipa. Nimejaribu kusahau, lakini moyo umekataa. Nimejaribu kwenda mbali,
Msaada!
moyo wangu kwa nini unapenda? Kama mapenzi ni furaha, kwa nini machozi yanatoka? Nilikuona nikakupenda, sikujua mwisho ungekuwa hivi. Nilijenga nyumba ndani ya moyo, lakini leo imebaki magofu tu. Walisema mapenzi hayana macho, hayajui tajiri wala maskini, lakini dunia imeweka bei ya upendo na moyo wangu ukabaki kuli.
Tifa! Tifa mdogo wangu. Tifa una nini? Tifa! Tifa una nini mdogo wangu? Msaada! Msaada jamani! Tifa mdogo wangu una nini?
Kama upendo ni kosa, basi kwa nini moyo ulipenda? Kama mapenzi ni dhambi, kwa nini nilipata furaha nilipokuwa na wewe? Na kama pesa ndiyo kipimo cha mapenzi, maskini atapendwa na nani?